Mfahamu mwanamama mshereheshaji Zodwa Wabantu anayependa kucheza akiwa uchi na aliyewahi kuzuiliwa na Mugabe kufanya tamasha nchini Zimbabwe. Na hii ni HMG. Twende moja kwa moja nchini kwa John, maana Wanyakyusa wakali waliita Afrika ya Kusini kuwa ni kwa John, wakimaanisha kwamba ni Johannesburg. Zodwa Wabantu kuanzia mwaka wa 2014 hakuwa na umaarufu wowote ule na hakuna aliyekuwa na mfahamu hakika, maana alikuwa anaishi maisha ya chini huko Afrika ya Kusini ama nchini kwa John kama Wanyakyusa walivyoita. Mwanamama huyo Zodwa Wabantu alianza kupata umaarufu taratibu mwaka wa 2014 katika baadhi ya klabu na majumba ya starehe nchini humo, kulingana na staili yake ya uchezaji akiwa jukwani na namna alivyokuwa anatingisha wezere kwa mikogo na maringo. Mwanamama huyo akicheza kwa mikogo huku akishtua kwa kwenda chini na kupanda juu, staili ambayo wengi hawakuwa wanaifahamu vyema na ilionekana mpya sana, iliwavutia wengi sana aina hii ya uchezaji wa mwanamama Zodwa Wabantu. Zodwa Wabantu alizaliwa mwaka wa 1985 katika familia ya kawaida tu. Kwa kawaida Zodwa Wabantu amejizolea umaarufu mkubwa kwa sababu ya kuvaa nguo ambazo zinamuonyesha maungo yake kwa asilimia kubwa pasipo kumwogopa mtu yeyote yule. Vile vile Zodwa Wabantu amejizolea umaarufu mkubwa pia kwa kuwa anacheza huku akiwa amevaa nguo iliyo wazi na hajawahi kuvaa chupi kwa ndani. Kulingana na umaarufu wake, basi amekuwa akipata show nyingi zinazomwingizia kipato na kumfanya kuwa mmoja wa wanadada washereheshaji wenye mkwanja mrefu nchini humo. Anafanya kazi hiyo kwa sababu anaipenda na inamfanya kuishi, na hilo ndiyo chaguo lake, japo anapata upinzani mkubwa na wengi wamekuwa wakimkosoa kwa kudai kwamba anaharibu utamaduni wa Afrika, maana yeye muda mwingi anakuwa uchi huku akiwa amevalia kinguo chepesi kinachoonyesha sehemu zake nyingi za mwili wake na baadhi ya maeneo mengine ambayo mwanamke hapaswi kuyaonesha hadharani, bali anapaswa kuyaonesha akiwa faragha ama sehemu nyeti. Kuna ambao wamekuwa wakivutiwa naye kulingana na namna alivyojazia na mwenye ngozi ya kupendeza. Anafarijika sana na kufurahia maisha yake popote aendapo, muda mwingi kuonyesha umbo lake wazi wazi bila hiana wala haya, ila kufanya hivyo ndivyo kunamuingizia pesa ya kuendeshea maisha yake.